Kwamba kipimo ulichopima Mungu anasubiria akupimie hivyo hivyo. Kuna mtu hapa Roho wa Mungu anasema na wewe. Biblia inasema ukilisikia neno la Mungu usifanye moyo wako mgumu. Kuna mtu siku ya leo unapaswa tu kumwachilia, useme okay, out of mercy I'll let him go. Out of mercy nitapiga hiyo simu tena niseme mumpe kazi. Out of mercy nitamwandikia tena email nyingine niseme consider her. Out of mercy. Na kwa kitendo cha wewe kubadilisha mtazamo, ukaandika ile email mtu arehemiwe, umefungua mlango wa Mungu kukutendea. It is so surprising. Ukipiga hiyo simu kasema no, mpe hiyo kazi. Na Mungu anainua mtu atakayepiga simu aseme no, vitu vyake vimesubiri sana, please mviachilie. Ni mchezo unaenda hivyo. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Vya kwako havimove, lakini Mungu anasubiria nao you move someone's life. Unaomba divine helpers, Mungu anataka wewe divine helper wa mtu. Ndicho anachodai kwako. Na mwingine hautakuwa divine helper kwa kumpa hela. Yaani unahitaji tu kumtaja kwa mtu, kumsemea tu kwamba no, consider this man, consider this guy. Hilo tu ndio amekuwa divine helper wake. Na Mungu na yeye akuinulie divine helper unakomhitaji. Unaomba divine connections? Mungu anipe divine connections. Tena wewe wazungu, anipe divine connections. Wewe umekuwa divine connection ya nani? Ya nani? Mwingine amekosea, it is very true. Anastahili adhabu. Mungu anadai kwako rehema. Tunaposema mercy over judgment, anatuambia shusheni silaha. Put down your weapons and be merciful. Tuondoe chuki, huzuni na hasira. Tuwatazame kwa jicho la rehema na huruma, si kwa yale wanayostahili. Tuangalie kwa huruma za Mungu, tuseme okay, this woman is wicked, but out of mercy nimechagua kuwa kama Mungu. Kama kwa huruma zake hatuangamii, chagua kuwa kama Mungu. Do what God would have done in that situation. Yaani ujue kwamba mimi namwakilisha Mungu. And be confident and bold. Useme maamuzi yangu haya ni ya kimungu, si ya kibinadamu. Mwanadamu yoyote angefanyiwa hivi asingenyamaza. Mtu yoyote mwenye nafasi yangu, mwenye cheo kama hichi angefanya hivi, lakini mimi nimeamua nisifanye kama wao, nifanye kama Mungu. And you will see how God will back you up. Utashangaa jinsi Mungu anavyokusupport kila wakati. Utaona jinsi gani Mungu kila wakati yuko upande wako. Watashangaa, mbona huyo mtu tulimpiga haanguki? Mungu akiangalia moyo wake anaona ni moyo unaobeba watu kwa huruma na rehema zake. You have a heart that is godly. Nimewahi kuwafundisha hapa nikawaambia, Mungu alipojidai juu ya Daudi akasema nimepata mtu, a man after my own heart. Mungu hakuangalia vitu vingi. Daudi alikuwa na dhambi nyingi sana. Amewahi kuwa mme aibe mke. Daudi alitaka kujenga hekalu, Mungu akamwambia Daudi, mtumishi, mikono yake imejaa damu. Imejaa damu. You have killed a lot. Lakini wale aliowaua walikuwa maadui wa Israel. Kwa upande mwingine maadui wa Mungu. Mungu akampa nafasi ya adui yake mwenyewe, si adui wa Mungu, ni wa kwake personal. Sauli. Daudi kwa uchungu na hasira kakata vazi, kamwambia Sauli, this you see is a piece of cloth nilichokikata kwenye nguo yako. Meaning nilikuwa na uwezo wote kukumaliza, lakini nimechagua kuwa kama Mungu. Watu kama hao Mungu anawainua kinyume cha matarajio ya wanadamu. Wanapotarajia uanguke, ndiko Mungu anakokuinulia. Wanakotarajia upotee, ndiko Mungu anakokutangaza. Wanakotarajia uharibikiwe, ndiko njia mpya zinafunguka.
Oh, yes. Amen.
Wanakotarajia upotee, ndiko unakotambulishwa ndani ya miji mipya.
Oh, yes. Amen.
Why?
God sees your heart. Na kinachomvutia Mungu kwako kwa mujibu wa mstari ule sio sadaka yako,
Yes.
ni rehema, mercy.
Amen.
Ningemfukuza huyo mtoto nisimlipie ada tena kwa aliyoyafanya kwangu, but I choose to represent God well. Nashusha silaha. Na unaposhusha tu silaha, Mungu anaingilia kati, anasema okay, now we are together. Imagine Mungu akuempower ukiwa na hasira na ghadhabu. Utaua kila mmoja. Hawezi kukuempower kama bado una ghadhabu na hasira. Lakini ukishashusha hasira ukasema Mungu, I choose to go your way, immediately he shows up for you. Anasema atasimama na wewe. Umejipigania, imetosha. Wewe ukijiona huna uwezo wa kushindana na watu, acha Mungu awe upande wako.
Amen.
Ukiona huwezi kujieleza sana, acha Mungu awajibu.
Amen.
Ukiona huna namna ya kujitetea, acha Mungu awajibu kwa vitendo.
Amen.
Na vile vitendo vinakupruvia kwa Mungu yuko upande wangu. Why? Kwa sababu ya moyo nilio nao. Natamani uwe mtu wa namna hiyo. Maisha yako yamwakilishe Kristo.
Amen.
Maisha yako yamuonyeshe Mungu kwa watu.
Amen.
Be more merciful than you are judgmental.
Amen.
Be more merciful than you are judgmental.
Amen.
Let God be proud of you akisema huyo mtu nikimkabidhi hawa watakuwa salama mikononi mwake. Kwa sababu gani? Najua hata waua, atawasaidia wavuke, washinde majaribu na mitihani ya maisha. Sema amen.
Yes.
Have you really understood me today?